Ni technique tactical Simba Sports Club, mi kwangu mimi sijaona walipofeli kusema ukweli, bali naweza nikawasifia kwa upande fulani. Kwa sababu gani? Simba Sports Club ukiweza kukaa kuwaangalia performance walioonyesha na walikuwa wako pungufu, so unaweza ukaona kwamba these guys they were deserve more than that, unaona eh? So kwa upande fulani wameweza ku take advantage RS Berkane, yani wameweza kutumia baadhi ya madhaifu na yakaweza kuwafanikisha kile ambacho wanachokitaka. Moja kati ya tekniki, kama ukimtizama red card ya Kagoma, ile yellow card ya pili, unaweza ukamwona kabisa yule mchezaji ambaye aliochezewa foul na Kagoma alikuwa na kashamuona kabisa Kagoma hapa anakuja kuingia miguuni. So kitu ambacho alichokifanya akamtegea na kumsubiria Kagoma kwamba amchezee foul ili yani kiufupi alikuwa ameweza kucheza na referee, yani amemreflect referee. So kwa licha ya ile red card, Simba Sports Club waliendelea kuproduce mpira mkubwa sana. What a performance Budo Mutale! Laiti kama CAF wasingeweza kumpa player of the match Budo, ya, ningesema kwa hawa jamaa they don't deserve to control our African football, lakini player of the match Budo Mutale, performance kubwa, katoa cross nzuri kwa Pombe, lakini haikuwa riski, akadundisha mpira ukatoka akiwa yeye na nyavu. So unaweza ukaona Simba Sports Club walikuwa na deserve more than that. Mukwala goli lake limetolewa ruled out by VAR offside. So unaweza ukaona it's just like a Simba Sports Club tunaweza tukasema haikuwa siku nzuri kazini, yani haikuwa bahati yao kwa upande wao.
Unadhani mabadiliko ya wachezaji yaliyofanywa na kocha wa Simba yalikuja kwa wakati sahihi au na yalikuwa na tija?
Ya, yalikuja kwa wakati sahihi na alikuwa na tija, kwa sababu unaweza ukaona aliyetoka na aloingia hamna difference iliyoonyeshwa. Waliendelea kuproduce mpira pale pale, waliendelea kufanya mashambulizi ya hali ya juu mpaka ikapelekea RS Berkane wakaamua sasa kuingiza baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kwenda kupaki basi. Licha ya goli lilikuja la RS Berkane lilikuja dakika za nyongeza, lakini kwa upande fulani Simba Sports Club mimi naona waliwini kote kote, waliwini ndani ya uwanja wachezaji walioanza, lakini pia waliwini katika wachezaji ambao waliwafanyia substitution, waliweza kufanya kitu. Mimi katika moja kati ya sabu ambayo sikutegemea ifanywe, lakini niliona safi ni ya Zimbwe. Sikutegemea Zimbwe aweze kutoka, nilidhani kwamba Zimbwe ataweza kwenda kumaliza game full, yani full match ataweza kumaliza dakika zote, lakini alivyofanya sabu nikasema wai kamtoa, lakini kumbe kocha ni kocha, sometimes anafanya maamuzi ili kuweza kuendeleza ule uimara wa timu na kuweza kufanikisha kile ambacho anakihitaji. Lakini licha ya Zimbwe kutolewa hakuja kuonekana na pengo lolote, na that's football. Unatakiwa yule unayemtoa na unayemuingiza aje na produce kile kile ambacho wewe unakihitaji, lakini ukiwa unamtoa mtu na unamuingiza anakuja kuonyesha madhaifu na anakuja yani, mnakuja kuzidiwa. It means that sabu ambazo ulizozifanya ni zilikuwa butu, si sahihi. So kwa upande fulani Fadlu alifanya sabu sahihi kwa wakati sahihi. Ile goli ni wachezaji wa RS Berkane waliweza kucheza na akili za wachezaji wa Simba, walitry kujifanya kuendelea kulala chini, while referee yeye aliendeleza mpira, so wao wakateka advantage na kuweza kushinda. So unaweza ukaona kwamba sabu haziwezi kuingiliana chochote na kusema kwamba substitution hazikuwa sahihi. No, kwa upande wangu mimi substitution zilikuwa sahihi kwa wakati sahihi.
Kumekuwa na nadharia ya mashabiki wa Simba, mashabiki wa timu zote Simba, Yanga, Azam, lakini pia na wachambuzi kumlaumu gemu na gemu ikitokea wamefungwa, wanamlaumu kocha amechelewa kufanya sabu, amefanya hivi. Je, kupitia mechi ya jana unahisi ni sahihi kwa mashabiki au wapenda soka kumlaumu kocha?
Si sahihi. Sometimes unaweza ukawa na matokeo yako, lakini Mwenyezi Mungu akakaa na matokeo yake, sijui umenielewa. So kwa upande wangu mimi kwenda kumlaumu kocha sio sahihi, kwa sababu kocha aliweza kufanya kila aina ya juhudi anayoijua yeye ili aweze kufanikisha kulikabili kombe, lakini haikuwa bahati. So naweza nikakurudisha nyuma nikakwambia, nilikwambia kwamba unaweza ukaona Budo Mutale ameweza kushinda, licha ya kushinda alitoa cross nzuri kabisa na ni safi kwa Kapombe, lakini what's next? Kapombe akadundisha mpira ukatoka nje, while yuko yeye na nyavu, golikipa hayupo, yeye na nyavu. So unaweza ukaona okay, let's go next. Mukwala ruled out offside, goli lake limetolewa, limepigwa offside kwa VAR. Na moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa Watanzania au wachezaji wa Kitanzania waige kutoka kwa nchi za huku Morocco, sijui Egypt, sijui wapi huku, wanatakiwa waige kile ambacho walichokifanya wachezaji wa RS Berkane. Baada ya kuingia goli lile, walienda kumzinga refa, yani walienda kumtawala refa kwamba aende akaangalie kwenye VAR, ndipo pale ilipokuja ku ruled out. Lakini mashabiki wa Simba nani, mashabiki wa soka wote walikuwa tayari washafurahi wakiona kwamba Simba zile goli mbili walioahidi kwamba zinarudi tayari zisharudi, licha ya Kapombe kuweza kukosa ile, lakini baada ya kucheck kwenye VAR ndo ikathibitika kuhusu kuwa ni offside. Siwezi kuongelea mimi hiyo kama haikuwa offside wala ilikuwa offside, kwa sababu hata kama nikiongelea hamna faida tena, kwa sababu tayari kombe na medali ashavishwa mtu mwingine. Hata kama tukisema right now kwamba ile haikuwa offside na nini, itabaki tu ni ushabiki, lakini maamuzi tayari yashafanyika ndani ya uwanja na alochukua kashachukua na alokosa kabaki kuvaa medali ya silver.
Kupitia mechi jana, je, unadhani Simba inapaswa kufanya usajili mwingine kwenye mechi za kimataifa msimu ujao au wachezaji hao hao waondoe kwenye mechi za msimu ujao kimataifa wana uwezo wa kutoboa?
Tukumbuke Simba Sports Club ndo anatengeneza kikosi chake alisema, na ameweza kufanikiwa kufika hivi. Kama mabadiliko yatakuwepo, mabadiliko machache ya wachezaji wachache, lakini haimaanishi kwamba ndo wachezaji hao hao wabaki nao tata mpaka huko. Kuna wachezaji ambao wameweza kuproduce kile ambacho walitegemewa wakifanya, lakini kuna wachezaji ambao walitakiwa wafanye makubwa, lakini hawakuweza kufanikishwa. So na hakika kuna baadhi ya wachezaji wata drop out na kuna baadhi ya wachezaji wataingia, na sitashangaa hicho kwa sababu ukiwa unatengeneza kikosi lazima kuna wachezaji ambao watakao wasajili kwa mkupuo, kuna ambao wataweza kukupa kile ambacho unachokitaka, lakini kuna wachezaji ambao hawatakupa kile ambacho unachokitaka. So kama hawakukupa, what next? Unatakiwa uachane nao waende kule ambapo wataenda kutoa kile ambacho watakachoombwa au watakachofanikiwa kukitoa, lakini wewe inabidi uchukue wengine kwa ajili ya kuwapa chance ili waonyeshe. Wakionyesha ndo una stick nao, lakini wasipoonyesha ndo tunaweza tukafikia stage ya kule kuiona Simba ile ambayo ilikuwa inauza mchezaji mpaka 1.9 billion, ilikuwa ikiuza wachezaji kwa timu kubwa like Al Ahly. Inaweza Simba ile ikarudi. Kurudi kwake pia maamuzi pia ya kocha pia, kama ataamua kuongeza wachezaji sawa sahihi. Kama hatoamua utaona Simba Sports Club hatosajili, lakini na hakika kwa dirisha kubwa Simba Sports Club ataongeza baadhi ya wachezaji na kuna baadhi ya wachezaji wata drop out, wataachwa kutokana na hawakuwa na performance wala hawakuwa na msimu uliokuwa bora.